Kipaji kina mdomo, na si mdomo tu, bali kina mifumo kama ilivyo mifumo ya kawaida ya binadamu. Namaanisha nini? Maana yake ni hii ya kwamba unaweza ukawa na kipaji, una karama, una uwezo katika eneo fulani, labda uwezo kwenye uhasibu au uwezo kwenye kucheza mpira au uwezo kwenye kuimba au uwezo katika eneo lile lolote lile ambalo unalo wewe, hata kuchekesha, au uwezo katika siasa. Lakini uwezo wako hauwezi kuwa bora zaidi kama utakuwa ile namna ulioijijenga mwaka jana na mwaka juzi ndio unaitumia kila wakati. Ujue jana sio leo na leo sio kesho. Ina maana unahitaji kuwa na muda wa kujifunza, unahitaji muda wa kusoma vitabu, unahitaji muda wa kusikiliza wengine wanafanya kitu gani, unahitaji muda wa kufikiria na kuandika malengo yako kwamba unataka ufanye nini katika ubora zaidi. Unahitaji muda wa kusikiliza maoni, na unavyofanya hivyo ndio unautumia mdomo wako kula, kuhifadhi, kula vile vitu ambavyo vipya kwenye maisha ya kipaji chako, na ndipo hutaona kipaji chako kinazeeka. Lakini ukiwa una mbinu